Wakati waliongea na Mungu, Ezekiel hakupigia watu simu. Unajua shida zetu zinafanywa kubwa na watu kwa sababu when I call my friend, my colleague, ile answer atanipea na nachukua. Nikienda kwa kwaya nachukua. Nikienda kwa mama nachukua. So Ezekiel alijua this tough situation I'm seeing here is only God who knows. So alipokuwa naongea na Mungu, hakuna sauti zingine zilimwingia kwa masikio yake. So he was talking to God directly. So Mungu akamwambia, mimi nitakuja, nitawatoa kwa makaburi haya, nitawasimamisha tena. Na ujue hapa Ezekiel kuna kaburi, kule Mark kuna kaburi ya Yesu. Kwa Yesu ni jiwe lilikuwa kubwa, lakini hapa mifupa ndio ilikuwa mikavu. Lakini makaburi yote mawili haikubadilisha mipango ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kaburi la Yesu hakuna kitu kilikuja Yesu akawa hakufufuka. Katika mifupa mikavu, hata kama ilikuwa mikavu, venye iliprofesaiwa ikashikana tena, hakuna kitu kilizuia mpango wa Mungu. Hebu niwaambie kitu wa Kristo. Kile Mungu alikuwa amekupangia, hata shetani asimame akiwa mkubwa aje, hatazuia mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Sasa Ezekiel already Mungu ameenda mbele yake because the Lord sees the end from the beginning. So Mungu alikuwa anaona, ujue hili jeshi ambalo Mungu alikuwa anaona, walikuwa watu ambao walikuwa wazima, walikuwa watu ambao walikuwa na raifu yao, walikuwa watu ambao walikuwa na utajiri wao, na sasa kumefika mahali ni mifupa mikavu ikionekana. Lakini kwa Mungu mwenyewe haikuwa mifupa, ilikuwa wa. Sasa kaburi la Yesu nalo, hawa mama anakuja wakisemesana kwa sababu lile jiwe waliacha limewekelewa na nguvu za hawa wamama, hakuna kitu angefanya. So wanaenda wanaulizana, sasa tunaenda basi, tuko na manukato mazuri, tunaenda kupaka mwili wa nani? Wa Yesu mafuta. Alafu wanaulizana, na tukifika hapo, kwa sababu tumejifanya viherehere, tumejifanya watu ambao wako mbele, na tukifika pale kwa lile jiwe, ni nani atapingilisha nini? Imagine wakiulizana, Yesu Mungu alikuwa ameliondoa kitambo. You know, when you see things how God sees them, hautakosa usingizi. It's only that we are taking things in our hearts. Hawa mama wanaenda na manukato, washanunua manukato, wanaenda kupaka mwili wa Yesu mafuta. Na Yesu ilisemekana the third day he will resurrect. But it's like they didn't believe what they had. You know, wakati mhubiri anasoma neno hapa, na wewe uko na mawazo yako, hautasaidika. Ni vizuri uamini nini? Neno la Mungu wetu. So wamama wanaenda, lakini huzuni, wanaonekana wamejitolea, kwa sababu tunaulizanga where wa amen. Yesu wamejitolea, lakini wanaulizana, na tukifika pale, manukato haya ni ya nini? You see doubt. Na Bible inasema ukiwa na doubt usitarajie kitu kutoka kwa Mungu. So walipoenda wakiangalia tu the stone, they were saying it is very large, very large. Walipoangalia wakakuta limeondole. And that's why I'm saying God has already done it. Kile ambacho kinakusumbua, kinakufanya usilale, Mungu wetu anakujanga mbele. You remember the story of Samson? Wakati alikuwa auliwe na wale adui zake, wao walikuwa wamepanga watakuja saa 6. Msomange Biblia, tusiwe tunawasomea alafu mnashinda hiyo imeandikwa wapi. Wakati walikuwa waje wamuue Samsoni, wao walisema watakuja saa 6. Naye Samsoni, it's like he came 10 minutes to midnight. So wakati walikuja kummaliza, walikuta alitingiza gate na akatoroka. So walikuta gate already imeanguka. Me, I love my God because there is no situation yenye hajuangi. Hakuna kitu napitia hajui. Hakuna mipango ya yule mwovu haonangi. Hakuna kitu ambacho kinapangiwa kwa shetani haoni. And as long as you believe in God, I'm telling you, there is no weapon fashioned against you that will prevail. So hawa watu walipokuja wakaambiwa, najua mnatafuta Yesu kwa makaburi na hayu.
Hayuko. Already God, Jesus had resurrected. And you remember wakati Yesu alienda na akaondoka kwa kina Peter, Peter wali backslide kwa sababu hope yao imeondole. If you lose anything else, do not lose hope. If you lose friends, do not lose hope. Kama mambo haiendi vizuri, usilose hope. There's a God in heaven who sees. There's a God in heaven who fights our battles. So anasema, yeye anasema hii ni jeshi ya Israeli. Macho ya Ezekiel ni ya mwili. That's why I pray that you will see things spiritually. Macho ya Ezekiel ni hii yenye nimeongezea hata mashisho. So if I look at with my own eyes concerning my family or something that I'm not, that I'm going through, I will only see defeat. Lakini nikienda beyond, niangalie na macho ya kiroho, nitakuwa nasema kama yule mama alikuwa hana mtoto, anaulizwa ni nini hana, anasema gutire kindu itari. You remember Elisha and Gehazi and the woman? Yani anaulizwa ũngĩenda tũgũteithie atĩa? Anasema mambo iko sawa. Because he was seeing beyond. As long as Elisha has come, mambo yangu itakuwa sawa. Anaulizwa unataka tukusaidie aje? Gehazi ndiye alikuwa aliangalia akasema, na ũrĩa nyonire venye niliona huku ni kama sikuona nini? Eh? Maitho ma mwĩrĩ monaga mwĩrĩ. Macho ya mwili yanaona kimwili. Macho ya kiroho yanaona kiroho. Na ndio naona watu wamekufa moyo wanajitia kitanzi kwa sababu dunia yao imefika mwisho. Mimi dunia yangu haiwezi fika mwisho kama Mungu wangu yuko. Dunia ya mtoto wangu haiwezi fika mwisho hata kama amelemewa na kuomba, nikiwa dunia yake haitaisha, because I don't see the struggle he is going through. I am seeing beyond the struggles. Praise the name of Jesus. Wazazi wa rika yangu, wale wanaitwa kina shosho, mko? Eh? Mnacheka kila siku mkiwa home. Praise the name. Ati? Ati nini? Ati mnasikia kieha? Let me tell you, a time has come when the just shall live by faith. Andũ arĩa athingu megũtũũrio nĩ wĩtĩkio. Ni kwa sababu mambo yenye inakuja kwetu hayakai ni kama tutasimama. But I'm telling you, we will still stand because our God is faithful. Yesu alipouliwa, watu walifikiria hatafufuka, lakini kwa sababu alikuwa atimize mapenzi ya Mungu, alifufuka. Nimekuja kusema hivi, haijalishi ni nini imesimama mbele yako ya kwamba huoni beyond. Haijalishi ni nini imesimama mbele ya mtoto wako, haijalishi ni nini imehold destiny ya mtoto wako. There is a God in heaven who goes through, mwenye ana break miti ya Lebanon. That is the God we serve. So in these two situations there was no hope. Mifupa mikavu. Na Yesu amezikwa na amewekelewa jiwe. Mwili wake ungetoka hapo aje, by the way? It's like the case of Daniel when he was in the lion's den. Amewekwa hapo kwa sababu the work of the devil is to destroy our destinies. Amewekwa huko, miruthi imekuwa na njaa for, I think, is it 7 days or how many days? Yani miruthi igatura na ng'aragu, inakaa na njaa kwa sababu ya mtu mmoja tu. Because the God was in Daniel, even the lions were sensing. Hata wale walikuwa wanamrusha kwa the lions den, they were sensing. There is power within Daniel. There is a God of Daniel who will rescue him. So ukijiuliza wamemweka huko, the lions are very hungry. They were very hungry because they were starved for some days. Ndio kamundu kamwe uguo kamundu. If only you know who is in you, please. If only you know the power in you, you can stop overthinking. Daniel is there comfortably. He is in the lion's den. Imewekelewa jiwe pia. Me, I love these people. Adui zetu wanajua Mungu wetu ni mkuu, ni wewe hujui Mungu wako venye yako. Wewe ni yotoe Ngai wako ũrĩa mũnene.
Kama adui walikuwa wanajua ati Danieli kamtu kamoja awekwe kule, alafu awekelewe jiwe na wakae ni kama mirodhi iko kule na si mrodhi mmoja, and then they are comfortable because now they will never see Daniel again. And then God went through, God was within. He was, by the way, Mungu alitangulia kwa shimo hilo. Mungu alitangulia kwa shimo, wakakaa na lions, akaongelesha lions, akaniambia kuna mtu anatuma huko na mimi ndiye Mungu wake, mkija msikizane. If only you know how powerful our God is. There is no situation he cannot change. There is no situation he cannot change. Believe and trust in God. This God of the dry bones. Ya kwamba God is seeing an army when Ezekiel was seeing bones. These women were seeing a stone and Jesus had already resurrected. Praise the name of Jesus. Hili neno limenifanya mimi nipende Mungu hata zaidi. Because when people say a negative thing, I take the word from the Bible, I own it. Okay? I own it. So when I own it, I pray with it. Shida ni ya kwamba kabla tuombe already tushazunguka, umekosa msaada kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Si mmeona venye Ezekiel alifanya? You think Ezekiel didn't have friends? Angewaambia na kuna kitu nimeambiwa hapa ati ni profesa hii ya mifupa, lakini ni mikavu, but he knew if God has said it, he will do it. Kama Mungu alikuwa amesema atafaa. Nao hawa wamama walipokuja kupaka mwili wa Yesu mafuta, wakakuta jiwe mnafikiria walifeel aje? They believed in their God more. So I came to tell you this, in your situation, the problem is urehoka Ngai mwena ũmwe na andũ mwena ũrĩa ũngĩ. You are trusting God and this other side. But I came to tell you this, those who fully trust in the Lord, they will never be disappointed. Because our God sees that from the beginning. So Mungu alikuwa anajua answer ya Ezekiel itakuwa hii. Alikuwa anajua hawa mama wana complain kwa sababu kweli hawawezi pingirisha hili jiwe, hata sio wao walikuwa wameliweka na lilikuwa ngumu. Lakini Mungu akaja before the situation worsen. Let me tell you, there is nothing yenye inafanyika katika ulimwengu huu yenye Mungu hajakubali ifanyike. Even that ugly situation in your family, it is God who allowed it to happen. Yuko mwira atia muigue. You know we magnify the devil mpaka anakatalia kwetu, may God forbid. But the moment you exalt Jesus in your situation, the devil has no room. Na nimewaambia an example. Huyu mama anaona the prophet is here. And the prophet is anauliza, ni nini unataka nikufanyie? Yaani hakuwa na mtoto and she was rich. And then anasema ni kwega, ni kwega. Ai, niseme ni kwega na ninahitaji mtoto. Nitapeana story mpaka watu wa kijiji wajue. Lakini huyu alisema niko sawa. Niko sawa. Gehazi akasema na nikiangalia hivi sikuona mtoto akicheza. And that's how the woman received her miracle. I came to tell you this. Menyithia Ngai mathĩna maku. Ezekiel angeongea na watu huko, but alijua huyu Mungu ambaye nimeambia ndiye anajua, hebu nimwachie kila kitu. And then the Lord came through for them, and the mifupa resurrected again, and they became a big army. Let me tell you, your situation is nothing. Involve God. Wihoke Ngai, nengera Ngai mathĩna maku. And I'm telling you, God will never leave you and will never forsake you. It's very unfortunate that people are very unhappy with life. You have everything. God has blessed you. You have a good house. You have money. You have properties. You have rentals. It's very unfortunate. I am employed by Presbyterian Church. We are paid well. Tunalipa vizuri. But we go through some things which makes everything meaningless. That is not the plan of God. I have been looking at the children in the streets. Children in the streets. God knows why they are there. And He has a solution. But some of them sleep well and they sleep more than us. Kama mũtinaigua rĩu haha ndirahota kuma. Nawaambia hivi, God has blessed us. We have good houses. We have rentals. I know Kiserian people, you are blessed. But when you look at how you sleep, those who have nothing are sleeping more and better than us, and they don't even have a blanket because they know unless they trust God for that sleep, they cannot get sleep. Now, we are trying to trust God, we are not able to trust God. Kuna wakati nilikuwa napitia mambo mazito sana, then nilikuwa napitia Nairobi Street hapa karibu na Railways. Hata unaona mtu amelala, mimi ni kitambo sasa nilikomaa. Rĩu ndĩ mũgima niĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩgiria ngome. That time sikuwa nimekomaa 2000 and something, so aki nikapitia mahali nikaona watu wamelala mchana. Niĩ ndinakoma ũtukũ, mũthenya no mĩhang'o, na ngũinũka njage toro. And I was like, am I really normal surely? These people here depends on God. Whether they eat or not, it's none of their business. Me, I have food in the house, but I cannot eat, I cannot sleep. Nikasema, now here there's no competition. It is either I sleep or I sleep. It is either I eat or I eat. Because God has blessed me. And because I was not trusting God, ndarĩ o mũhonoku, but we unajua kuna mambo tumepitia. Mpaka unashindwa, what is wrong with me? But now, that which cannot make me sleep, niĩ ndiũĩ nĩ kuga atĩa. Because I must leave everything to God. And I leave everything to him knowing that he is able to deliver me. He is able to resurrect that which is dead in my life. He is able to make me stand well with my family. There's a God in heaven mwenye aliona ukitoka kwako. Thank God that you came. Unajua kuna wengine wamejikuta tu huku amekuja. Si kwa sababu alikuwa anataka kwao nyumbani si kuzuri kuvile. Ugadigotida hagenegenio. Sita hapa nikipigiwa makelele akakuja. Thank God you came, because our God is saying he will resurrect the dead situations in our families. Praise the name of Jesus. Mwathani akumio muno. Si mnaona? Yaani jiwe linawekelewa. Ile ndoa imewekelewa jiwe, God is here today. Wale watoto vijana tunalia sababu yao wamewekelewa jiwe, hawaoni kitu, wako gizani. God will make a way. Wale wasichana ambao wamefanya tufe moyo, God will make a way. Hakuna kitu Mungu hajui chenye unapitia. Na ndio Ezekiel alimwambia we nowe uwe. Orio kihiko gyaku nĩ kwagĩrire, no Ngai ũĩ. Si kwanza story mpaka kutoka hapa mpaka nĩ gũkuhĩ gũkũ. Eh? Yaani unapea mtu story ya kwako. Toka huku kama Ngai oke. Kama Ezekiel mwenye alikuwa anajua nikiinvolve watu kwa hii mifupa nitakuwa na shida. Kaambia Mungu, we Ngai, we Ngai nowe uwe. My colleague knows where there was a time I was sick. I was sick, seriously sick. Sio ile ati ya homa ati munipe handkerchief. Ni mũrimũ, ĩra mũndũ ũcio mũrimũ. Nĩ gwĩ mũrimũ na kĩ? Ndwari. Nĩ ndũĩ njũru ĩkoragwo ĩrĩ kĩ? What? Eh? What is the difference? The Bible inasema mambo ya ndwari na mĩrimũ. Which is worse? Which is worse? Mĩrimũ menya nĩ malaria, homa, kũrĩo nĩ nda, ya, lakini ndwari nĩ mũrimũ mũũru. Yaani ndwari nĩ ndwari. Let me say that. Ile unasikia kweli huyo ni mgonjwa. Sio ile unasema nilikuwa na homa na nikapona. Na wakati shetani aliniangalia akasema nilijaribu backslide ulikataa. Nilijaribu ukatae kazi ya Mungu ulikataa. Na shetani ashindwe, sipendagi kumtaja. Akaona alijaribu kunileta chini akashindwa. Akasema sasa huyu nisipo strike na ugonjwa, akanigonga na hiyo ndwari baya.
2018. Hawa walikuwa wanahodha, walikuwa wanachanga hawa. Asanteni, mlinisaidia sana. So nikaenda hospitali, nikaambiwa, nikafanyiwa diagnosis, nikaambiwa nimegonjeka na niko na cancer. Nimefanyia Mungu kazi nikiwa kasichana kadogo from 20 something years, 25 years kwenda hivyo. Nikajiuliza sasa hapa hii kitu imekuja kunileta chi. Watu wakaongea wakaongea, huyu kuna mambo hatusemangi na microphone. Watu wakaongea wakaongea. Unajua sasa ni evangelist kama Jehia sasa. Amekuwa amejifanya ako kwa Mungu ndani. Amegongwa na ile inaitwa kansa. Hata kama ni nyinyi mngeongea mseme nini? Mngesema aje? Ate? Tauga wega. Oh, kumbe mwana no ndandũ aku.
Tũhana ta acio tũrauga tũngĩambia kuga na ngehe ũndũ ekĩte.
Ati ndoro wega. No guo kwari. Sababu mimi sasa, sababu nimekuwa kwa Mungu miaka hiyo yote, kugojeka tu hivi kidogo. Na ujue nimekuwa nikiserve watu. Kugojeka tu kidogo. You can just tell the connections that were there. And then I said, is it David who said, I will not die but live to proclaim the goodness of the Lord in the land of the living? Nikasoma neno Zekaria, is it Zekaria 3? The Bible says, itũũra rĩrĩa waconorithĩirio norĩo ndakwambararĩria. So I was telling God, for the sake of your name, prove you are my God. Nikatibiwa miaka mingi, miaka 3 hivi. No ndiĩ na ũhoro ndũĩ, ndũngĩgiria mũndũ arie surely. Huwezi kataza mtu aongee. Yeah? So nikatibiwa miaka ngapi? Let me tell you what God did so that he can prove to them that they are wrong. You know what God did? From the day I started chemotherapy, and there were 24 sessions, 24 sessions. Unajua za kwanza nne zinamaliza mtu. The day I started my chemotherapy, that chemotherapy, to the day I finished, 2020 March. I think 2020 March, I can't remember well. Hii ni kunora ndanoraga. Yaani unakunywa dawa unanona. Sio watu wanasema. Yaani watu ni wale wale tu. Watu ni wale wale tu. Nilikuwa nimenyoroka vizuri. I never lost any kg. Even damu yangu ilipopimwa ilikuwa imetoka 11, 12, 13, nilimaliza ikiwa I think 14. And you know inaendaga 14, 7, 6 mpaka inakuja 3. So that's when I realized in this sickness there is God. And I just decided to keep quiet. Tukapelekana na Mungu miaka 3. By the way, Mungu akanitengeneza. Mimi nilikuwa najiuliza, is it true that I'm sick? You know, watu wanashindwa kama ni mko sick, nami pia nashindwa, or I was misdiagnosed. But when I look at the results from Coptic and Aga Khan, they are saying the same. So I knew I was sick. But the Lord decided, kukugereria mwaki-inĩ ũyũ na ndũkũhĩa. So nilipitia hapa mimi hata moshi sikunuka. Hata moshi, kwa utukufu wa jina la Mungu. So today when people identify themselves with my God, I say rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Because when people see your head, God is beginning to do something. Now here I am 8 years down the line, still praising and worshiping the Lord. Gũtirĩ Ngai. Hata ukininyima kitu kingine chote, niachie Mungu wangu. Because I know the God I serve is a miracle working God. So those who are planning to bury me, niĩ ma Ngai ndakanareke ngwe na ihenya. Njikare, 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 njikare. Because every time people are diagnosed with cancer, may God forbid. And those who are going through it, may God give you grace to go through it. The first thing people declare is your death. So if you are not sensitive, ũgũkua makwĩroreire ũguo. So you must be against every counter attack. You must be against that. Kama Ezekiel mwenye aliamua hata afadhali nisiambie watu, ningojee huyu Mungu amesema mifupa itafufu. So I was hearing, unasikia tu venye kunaongewa. And then I had a very strong team yenye ilikuwa inaniombea. Manjĩraga ndũgũkua nĩ ũgũtũra muoyo. When people are saying I will die, people are saying you will not die. And then I decided to stand firm in faith and declare of healing before I get it. Yeah, now I'm going through treatment, but we are declaring victory before I get hold of it. And here I am. Otherwise, if I believed in people, I could not have been here today. Tondu maitho ma mwĩrĩ monaga o mwĩrĩ, no maitho ma roho monaga roho. Macho ya mwili anaona mwili. Nani alisema? Kama Biblia imesema ati God heals every disease, excluding what? I just wonder. The Bible says he heals every disease. And then people can dare say that kuna magonjwa haiponwi. Yes, kuna watu wanaenda because Mungu anahurumia mwenye anataka na mwingine anachukua kwa hiari yake na sababu zake mwenyewe. Tuseme wenye wameenda hawakuwa wanaomba. Si ni kweli? Sema wenye wameenda relatives wetu, kwa sababu hata mimi niko nao wameenda na the same. Sisemi hawakuwa wanaomba. But Yesu alikuwa anaambia mtu, wĩtĩkio waku nĩguo, imani yako imekusaidia. Imekusaidia. Me, I never said with my tongue ati nitakufa. I was trusting God and I was telling him, may you heal me. To the glory and honor of your name, may you just heal me. For the sake of your name. Unajua kuna wakati unapitia mashida mpaka maombi inaisha. Hata kama sikuwa naomba, nilikuwa naambia Mungu, oi Ngai njiguĩra tha. Because God is not a user, he's a rewarder. So he cannot use me for many years and then he leave me in the wilderness. And there is no wilderness without water, because God provides water in that wilderness. So katika jangwa ambayo uko ndani yake, just know that God will provide water. See, he has already come. See, he knows you by name. Sasa unajua watu walikuwa shida ya watu ilikuwa hii. Magonjwa, ugonjwa yenye nilikuwa nayo ni yenye inagojeka watu wote. But because I have a title, evangelist, and me, the Lord revealed to me, I separate the name, the title, and myself. So it is not the evangelist who was sick. It is Wambui who was sick. So God was dealing with me as a child. He was not dealing with me as an evangelist. So people are like, evangelist ni arwarire cancer. Ĩrarĩ stage K, stage 3. Hai, hau nĩ twĩmenya ũrĩa tũgwĩka, hau nĩ twĩharĩrie. Oh, niĩ ndingĩigĩrĩra gĩtambaya kĩa ngĩũndi thaa ici. Reke njikare na kĩrĩa kĩmũ. Reke njikare na kĩrĩa twĩyohaga Sunday. Lakini hii ingine refu, haki Mungu tuhurumie tusiwekelewe hiyo kitambaa. Because we are here to accomplish God's purpose, my friend. So when people are seeing that kitambaa, me, I was seeing life. I was seeing healing and touching lives. But I thank God because the Lord never disappointed me. I have said God is not a user. He is a rewarder. And then the Bible says that wakati umefika, yani unajua kuna mahali umefika, unafika unaona mwisho wako umefika, my friend. Ndukanakue ngoro. Tondu Ngai witũ augĩte atĩrĩrĩ, no egũka. Praise the name of Jesus. Ngai ndangĩgũconora. His thoughts and our thoughts are different. His ways of doing things and his ways are different. So when people are saying, I will die, God cannot join them. When people are seeing your son as a cabbage, God is seeing a destiny that he is ready to redeem. When people see your daughter like a prostitute, God is seeing through like what he did to Rahab. Oi, guy, niĩ ndĩtigĩrĩte andũ magaguthoma kiugo ĩ. Or you want to tell me that there were no virgins when Rahab was being rescued? There were no good girls. There were no new married couple. Why did God just choose to use Rahab? Righteous people are rescued by a prostitute. Because God had purposed. As I saved Jericho, this woman who is hated and rejected, she is one of those who will be rescued. So our God is not a man. He is not so judgmental. And that's why hata Yesu alipowekelewa jiwe, mbingu ilikuja ikaondoa. Mifupa ilipokuwa mikavu, it's God who knows what he did, lakini alisema nawatoa katika ile makaburi na wasimamisha tena. Makaburi ni wewe uidentify kile ambacho kimezikwa saa hii.
Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũthikĩre maũndũ. Okorwo ti mwana mũthikie muoyo ni mũthuri. Kama si mzee ni wewe. Kama sio wewe, utajiri wako. Kama si utajiri wako, kazi yako. Yani unaona it's like it is as good as dead. But even that situation that is as good as dead, our God is concerned. Ngai akumie muno. Sasa mimi kama singewaambia nilikuwa na hiyo pepo, hiyo pepo ilikuwa imenigandamiza. Mwezi ya kansa ni theru Ngai baba. Yeah? Walifanya fundraiser mpaka wakachoka, nikasema nyinyi mtoe pesa bora mimi nipone. Wakatoa mamilioni ya pesa hawa. Mungu naye akatengeneza njia. Hakuna wakati nilienda hospitali nikakosa pesa. And I used more than 3 million. That one I'm 100% sure. But I never took a coin from my pocket. Because when God gives us work to do, He gives and He provides. So that's when I discovered this is not about sickness. It's about God and His doings. So I got healed. I came back to work in 2019. Nikarudi kazi, I think 2020. Nilikaa nyumbani, PCEA mbarikiwe sana. Ati sikutoka kazi. Sikufutwa kazi. So nikamaliza chemo, nikamaliza radio 30. Nikamaliza mambo yote, so nikaenda last month, but one ndio niliambiwa sasa niachane na ile madawa ya 5 years because nimekunywa 7 years. Rĩu andũ makiuga ndirĩ Ngai ũcio nĩ thĩna wa? Ũcio nĩ thĩna wa? Because I know this can only be God. Even kwenda kuambia usikunywe dawa tena, not because I'm good. Sasa ile kaburi Mungu alikuwa amesema nĩngũka ngũrute kaburi-inĩ kau. Arokire aragucia aragucia, ndĩrathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ nikaambiwa from now Priscilla, don't take any other drug. Just go for PET scan and then I give you a clean bill of health. Sasa hebu niwaambie, mnaogopa watu kuliko Mungu. Sasa hao ni kama ningewachukia, Mungu angeona mahali pa kukujia. Mimi sichukii mtu, and especially as an evangelist, how can I hate God's people? Whether you are good or bad, I have to take you to heaven through preaching or through telling you that there's a God in heaven. So mimi nimeponywa na Mungu kwa sababu ya neema. Rĩu angĩkorwo nĩahonirie cancer rĩ, what is that you are going through that he cannot do? Just because your son has become rebellious, you just desire to die. Just because your daughter has become so rebellious, you just feel like you want to die. Just because your marriage is not working, you feel like you want to commit suicide. Life has got challenges, but you must trust in the Lord. Wĩhoke Ngai, no mwĩtĩkie we. Yule ambaye Mungu wale watoto Mungu alikupea, wacha kutafutilia wengine wa kukurithi. Hao tu ndiye Mungu atabadilisha. Aliambia Ibrahimu, na niambia mambo ya Eliezer, yule mtoto wa mithimo yako, sijui mithimo ni nini. Amwĩrire atĩrĩrĩ, sasa Abraham alimwambia sasa nitarithiwa na nani, na sasa wewe hujanipea mtoto. Mungu akamwambia, I am not the author of confusion. I'm not talking of Eliezer. I'm talking of your son from your own mithimos. You know what you call mithimos, I don't know. So alikuwa anamwambia mwana wa muthirimo waku, that is Isaac, ũcio nĩwe ũgakũgaya. Na Abraham alikuwa amesema basi mambo ako kwa kaburi ya kukosa mtoto, so anaambia Mungu, na shida ukiniambia hapa nitarithiwa na mtoto wangu na sina hata. Please trust in God. If you cannot trust in God because of anything else, trust him because he healed me. Trust him because he gave Abraham a child. Trust him because he came through for that woman who had no children and he gave her a boy. Niki gĩtũmĩte ngoro yaku ĩiname? Unajua niliona watu wameshonga wakati tulikuwa tunaeleza haya mambo mengine, hakui Mungu atie toro. Watu walikuwa aya manogete mitwe na ngoro. Karibu mtu ambukize huku. Mlikuwa mmeambukiza watu kadhaa hapa, nilikuwa naangalia hivi. Nikaona watu siku hapa wanaomba hawa, si hawa. Ni andũ kunoga mitwe. Ni mashida yenye tulikuja nayo. Kai. Kuna shida mmekuja kushongera kwa nyumba ya Mungu, lakini Mungu ni mwaminifu, mmeamka. Mliamka kitambo tulipo hivyo hivyo kwa sababu you know, the solution is at hand. Mwashuka kinyadera Ngai guku mwathani kwina gathina gĩkũ because Mpaka nikasikia kausingizi kanakuja kanafika hapa kwa meza kanikuta niko sawa, kanarudi na huko kwenu. But I thank God now that now you are not sleeping. It is because there is hope. The Bible says there is hope for a tree. Even if it is cut down, it will sprout again. Rĩu mũgũkua ngoro na ithuĩ tũrore na kwahunjia. Ukifa moyo mtoto wako huyo unaombea, ataombewa na nani? Ukifa moyo, hiyo ndoa yako yenye imekaa hivyo madhogodhanio, nani atasimama nayo? Ukifa moyo waki unajiuliza uliza watoto wa nini na mwenye hana. Ukifa moyo sababu mtoto wako hakusikia, amekunywa dawa za kulevya, amekunywa bangi, na yule mwenye anaomba Mungu, afadhali ungenipea kiwete nionange hapa tu hivi, nimuone tu. Niĩ nĩnjiguĩte andũ Facebook-inĩ makiuga ũguo, kaba ũngĩaheire. So me, when I look at what people are going through in the social media and I look at my family, I say, God, I thank you. So there is no situation that you are going through yenye Mungu hajui. My colleague, we have served God for years and years, over 20 years. So God is not a user. Ati atutumire tarĩ kĩgwa tuteta makambi. Unajua venye mtu anatafuna kigwa hivi? That is not our God. Our God rewards. He is so faithful to reward those who serve him. As long as you are a Christian and you trust in God, give him all your burdens. Nikio Jesu aroririe andũ akiona marona mahĩndĩ momũ, wanaona mifupa mikavu, wanaona hapa hakuna njia, wanaona jiwe limewekelewa. Akamwambia, njooni kwangu nyinyi nyote mliolemewa na mizigo mizito, na nitawapumzisha. Kwa sababu watu ukiona wakisinzia wako na amani ya Mungu, lakini nafsi zao zimeinama. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna. If you cannot believe in anything else, believe in God. And I am assuring you, right somewhere, if God said that he will atashiba makaburi. Unajua makaburi imezika mambo yetu mengi sana. You ask yourself, hivi ndivyo ninastahili kuwa wakati huu? Wewe na miaka yenye umekaa Kiserian, ukiangalia venye maisha inaenda, au niho wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩ? You need to move a step forward by God's grace. Trust in the Lord. Trust in the Lord. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩ. Wa meciria nĩarĩ kuona gĩa maũndũ mega, akwehererie mothe marĩa ũgĩe na igai nĩ ũndũ wa Jesũ. Ndagũthaitha ũmũthĩ, ĩtĩkia Ngai no mwĩhoke we. It was not easy for me. It was breast cancer for 3 good years. People say that stage 3, 2 and 3 and 4 haziponwi, but our God does not work with stages. He follows his word to perform it. Kaida wakagana stage. And me, it's very hard to believe a word from a human being if it is negative. I don't even want to hear it. I follow the word of God. Because when I apply the word of God, he comes. He fulfills that which I'm desiring that he fulfill in my life. So, gũtirĩ mũndũ ũkuĩte agathikwo e muoyo, I mean, ũcio ũrona ta akuĩte e muoyo, Ngai atangĩriũkĩria mwĩhoko. Praise the name of Jesus. Maũndũ macio mauga haha no megĩtengera. Mambo ya drugs, mambo ya pombe, mambo ya ndoa kuvunjika. It is on the rise. Tũngĩka atĩa tũngĩaga kwĩhoka Ngai? Atingize misingi yote yenye imeshika familia zetu, yenye imeshika watoto wetu, ashibe makaburi hayo, awasimamishe tena. Praise the name of the Lord. If I got healed, me, there's nothing my God cannot do. Yes, no aikare atokete, no ariũka. Hata kama amekaa bado atakuja. Wazazi tusife moyo, wazee wetu wa kanisa. You know the devil is not a respecter of any person. Araja kunyarira haha so that we can give up and leave you alone. But me, sema me, I'm not giving up anytime soon. You show the devil you will not give up. Nĩguo kweherera gũkweherera.
Alisubua Yesu akamwambia, badilisha mkate, jiwe liwe mkate, fanya hivi. Biblia inasema agikinya handu agitigana na Yesu agithie make. Stand firm in faith. The devil will give up on you. Not you giving up on him because of your children. Not you giving up on him because of your family and your businesses or your life. The devil gave up. Biblia ikoga era Jesu, Jesu akimwira ni kwandĩkĩtwo. He left Jesus. So if you don't quote the word of God to the devil, mũkũng'ang'ana nake hau na reke ngwĩre na ndonoka thaa ici. Ndiramwambararia because he is a liar. But make sure that when he comes to you and he tries to bring your family down, have a word, quote it. When you become sick, quote the word. When he tries to bring your son down, remember Saul who became Paul. Omwĩra wageririe kũnina Saul ũkĩremwo. He became a preacher. So you take the word of God. Ukiona mtoto amepagawa na mapepo, unaambia shetani, kuna kijana Yesu alikuta kwa makaburi akijikatakata, hata huyu wangu atabadilika. You give up, and you have very many examples in the Bible. Rũgamai, tondu mũrenda kuhana ta mũkwenda kũrĩra nĩgetha ndĩmwĩre ũrĩa Mwathani aroiga. I've told you this. If you are betrayed, remember Jesus was betrayed. If people turn against you, there was Joseph in the Bible who faced rejection. If you have child and you don't have a child and you need a child, there is this woman mwenye alipea Elisha mahali pa kukaa. If your child seems like he's beyond repair, as people may say, and people are talking about you, remember there was this man mwenye alikuwa anakata chuma kwa makaburi, na Yesu alipofika hapo akamkoboa. If your son is notorious, there was Saul. Saul was to become a servant of God, and the plan of God was not thwarted but by him being a murderer. The Lord came through for him, and he had Damascus experience. The thing you should pray for is that your son will experience God, God of Damascus, and then he will be changed. Mipango ya Mungu haiwezi badilishwa na kitu. Mtu ambaye ũguo. Even huyo mtoto unaona ni kama amepagawa. Magai ni kũrĩ Ngai. Me, I've been praying because of our sons and daughters. I've been praying with this man who was in Makaburis. And I'm telling God, if you, Jesus, you had to pass through this way because of this man. You kama ni madrugs alikuwa amekunywa. We never know. But imagine alikuwa amefungwa, anafungwa miguu na minyororo, anatoa. Anafungwa minyororo na mikono na minyororo, anatoa. But one day, say one day, Jesus had to go through that way. Minyororo ĩkĩohoka. Ndaimono ĩkĩingĩra ngũrwe. Ngũrwe ĩgĩthiĩ iria-inĩ. Meaning there was a full stop for that day. Possession of demons. Why do you think that your child is beyond repair? Your marriage is beyond repair. Your life is beyond repair. What can't our God do to you? Are you a child of God? Has he engraved you on his palm? Did he know you before you were formed in your mother's womb? Do you believe that? Nĩkĩ kĩragiria ũkome? Me, God gave me peace. Mpaka my son ananiambia roho yako mimi, roho yako sielewi na hata ielewa. Because I decided I will not carry the burdens and then the Lord is telling me to take to him. It is either I give him or I give him. When I give the Lord all my burdens, whatever comes my way, I am very calm because I'm not the one who deals with it. It's him who is in me. He who is in us is greater than he who is in the world. So do not confront an issue with your own power. Wehoke Ngai. Eterera Ngai. Oi Ngai, tigai gukua mĩrigo. I have said God's plan cannot be thwarted by the evil one. You must have hope against hope ya kwamba unasema huyu no arĩgarũrũka. Ũyũ no arĩgarũrũka. Andũ moiga, hey, mwanake waku anyuire ĩ. Niĩ ona ndiũĩ no ũngĩũka kũrĩ niĩ kũnjĩra ũguo. Because I can rebuke that person strongly. Because I know there's nothing my God cannot do. Do not discuss your children with anybody. Otherwise, nobody cares about them.
It's only you and your God. You discuss your marriage with people, they don't care. They have their own issues. Take it to the Lord in prayer. You discuss your own personal life and sickness with people, they go talking. Tell it to God in prayer. He is the only one who understands what is in you, what is making you feel pain. The bones were very dry and the stone was very large. I don't know what is dead in your home, in your life. I don't know which is that stone that has been laid on your children and it is very large. Ngai nĩahotaga. Mungu wetu anaweza. Now, if I didn't tell you that I was sick, you could not have known. Honestly, you could not, nobody could have known. Because me, when I wake up and I remember, if I have a challenge at home in my family, I remember, am I the one who was going through stage 3 cancer treatment? Yes. What now? I ask myself, what is this now? Surely, what is this? Work with the past victories and you will never be defeated by the current ones. Pararia moko maku na igũrũ. God's plan cannot be thwarted. You must have hope against hope. See beyond the current situation. Rise above every storm. Walk by faith, not by sight. I don't know which bones are very dry in your family. Because the devil has tried to bring you down through in the other way, and then he saw that you are not being shaken, so he is coming through your children. And the moment the seed is touched by the evil one, life becomes meaningless. You see, now the devil wanted to kill me. I only, God blessed me with one son. Though the devil wanted to strike me, then he struck him because of desperation and depression and all that. But our God is so faithful that he was not married at that time. And now I can just say the glory and honor of the Lord, the name of the Lord. He has children who are calling me grandmother. And you see, the devil wanted to finish me, and then he finished him through depression, and then my family is done. And I was claiming it. I was telling God, when we were and that time there was nothing to show. But God came through for me. 8 years down the line. Ngai akoretwo e mwĩhokeku. Pararia moko maku ũgwetere Ngai ũndũ. Yes, the bones are very dry. The stone is very large. But the women walipoenda walikuta Yesu ashaondoka hapo, hata hayuko hapo tena. Ezekiel aliambiwa na Mungu, hii si mifupa ni jeshi. Why are you seeing death in your family? See life. Declare victory before you get it. Aliohota ni utanoka. Jesus was giving thanks and he was saying, thank you, Baba, tondu nĩ ũnjiguaga, mĩgate ĩkongerereka. Thank you, tondu nĩ ũnjiguaga, Lazaro akariũka. Whatever is dead in your situation, may the Lord have mercy. Bararia moko maku na igũrũ twĩre Ngai oke tu. Father, we thank you. Lord, we give you glory. Thank you because, Father, you never leave us, you never forsake us. You have been so faithful in my life, oh God, and you sent me to give people a message of hope. These people have given up, oh Lord. They are so tired in waiting to see your manifestation, oh God. But when you came, dear Lord, you did a miracle. And Father, Lord, the stone that was very large was removed, oh God, because your plans cannot be thwarted by our situations, oh God. We give you honor, we give you glory. Our Father and our God, remember these sisters, oh God. Remember your daughters, remember your sons, oh God. Remember your servants, oh God. Some of them are going through very tough times, oh God. Thank you, Lord, that they came here in the altar, in this sanctuary, the house of prayer, so that, God, you can answer their prayers, oh Father. Ngai ũrĩ mwega. Ngai nĩũĩ kĩrĩa maragerera andũ aya, Mwathani. Ulikataa nife moyo, Mungu wangu, ulisimama nami Jehova wakati nilikuwa nife moyo, wakati watu walikuwa wamekufa moyo sababu yangu. Ulikataa nafsi yangu Bwana ife moyo Jehova. Nimekuja Bwana na anointing hiyo ya kusimama nikikugojea Mfalme. Hawa wapendwa wakugojee kwa hali ambazo wako ndani yake, kwa utukufu wa jina lako. Uliwabariki na watoto. The Bible says that, Lord, our children shall be mighty in the land, O God. Some of them, dear Lord, when they hear this word and they look at their children, they see two different things, O God. But our God, you are so faithful. You are so good, Jehovah, Lord. You never leave us. You never forsake us, O God. Our Father, we pray for the fruit of our wombs, O God. Father, we thank you.
Thamaka, Jesu thamaka. Thamaka, Jesu thamaka. Mũthamaki wa Zayuni, Mũrũthi wa Juda, thamaka, Jesu thamaka. Ngoro-inĩ citũ thamaka, twahoya Jesu thamaka. Kũrĩ ciana citũ thamaka, o Jesu thamaka. Mũthamaki wa Zayuni, Mũrũthi wa Juda, thamaka, o Jesu thamaka. Kũrĩ ciana citũ thamaka, o Jesu thamaka. Ihiko-inĩ citũ thamaka, o Jesu thamaka. Mũthamaki wa Zayuni, Mũrũthi wa Juda. Yes. Kama uko hapo, everywhere I go, I ask this question. Kama uko hapo ungetaka tupeane hitaji mbele za Mungu. You know, when I was sick, these people stood with me, they prayed for me. Because kuna wakati unaishiwa na nguvu, unahitaji Aaron and Hur wenye walikuwa wanashikilia Moses mikono wakati wa vita. Vita imekuwa kali. Are you there? You like us to make a prayer before God? Just lift up your hand. Kwa hapo ungetaka tupeane hitaji lako mbele za Mungu. Mwanadamu hawezi fanya. Bararia guoko gwaku na igũrũ. Wĩ hau na Ngai arogocwo nĩ moko macio. Ũkai haha, ũkai haha tũhoe Ngai. Ndĩreciria Ngai ndangĩndũma gũkũ tũhũ. Wewe ni Mungu mpasua bahari, Baba haufananishwi na kitu haufananishwi, haufananishwi na kitu Wewe ni Mungu, wewe ni mtuliza, mtuliza mawimbi. Oh Baba, haufananishwi na kitu. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Haufananishwi,
Haufananishwi
na kitu, haufananishwi,
haufananishwi na kitu.
Tufunge macho yetu, tufunge macho yetu. Kama uko hapa hujaokoka, ungetaka kuokoka, inua mkono. If you are there or there behind and you like to give your life to Jesus, inua mkono wako, upee Yesu maisha yako kwanza. Na kama ni mahitaji, tuambararie moko maitũ na igũrũ tũhoe. Father, in the name of Jesus, we thank you. We worship your holy name. There is nothing, God, you cannot do. You know us by names. You've engraved us on your palm. Even before you formed us in our mother's womb, Lord, you knew us. You anointed us and you set us apart, O God. Even before we became people, Lord, or children, God, you knew us. That's why we have all the confidence to approach you as a father, as a creator, as a maker. We thank you, Jehovah God, because of our lives, Father, Lord. Since the time we were born, Jehovah, you have been taking care of us, O God. We have all the reasons to praise you.
Regardless of our situations, oh God, we thank you that we are not dead, Jehovah. We are alive by your grace. Receive our thanksgiving, Jehovah Father. Even when some of us were not married, oh God, you are still our God. And even when we got married, Jehovah, you still remain our God, Jehovah Father. Even when our marriages, dear Lord, started to sink, oh God, our Father, you saw. When our children became rebellious, our God, you saw. And we have all the reasons, dear Lord, that you have given us children, Father Lord, regardless of how they are, Father Lord. Twauga nĩ wega Mwathani, nĩ tondũ wa mahinda maya Ngai mwene hinya wothe. Our Father and our God, Jehovah God, the dry bones came back to life because there is nothing you cannot do, Jehovah. You removed this large stone that God Almighty was laid on Jesus' grave, oh Father, because you are a Father, you are a caring God. And that's why we have come here in this altar, Jehovah, to lift you higher and higher and higher, because our situations are nothing before you, Jehovah God. You know every individual. You know why they have come here, dear Lord, not to me, but to trust in you, King of all glory. You know why they have been having sleepless nights. You know why they have not been able to eat. You know why they have been crying day and night, Jehovah. Our Father, may today be their day, Jehovah God, of joy and peace, oh God. May you restore back their joy. May you restore back their King of all glory, their peace, oh Father, in the name of Jesus. We niwe wahoire Ngai, ũkiuga Jesu mwene hinya wothe, tũtikarutwo thĩ Mwathani, no tũikaragio Ngai. In this evil world, Jehovah Lord, I call upon your holy name. What you did to me, Jehovah, you can do it to them, oh Father. What you did to me, King of all glory, you are able to heal even today, Jehovah. May you heal their hearts, oh God. May you heal their bodies, oh Father. May you remember them, Jehovah God, in the name of Jesus. Kuna wengine hapa hawajui watoto wao walienda wapi, mfalme. Kuna wengine hawajui mabwana zao walienda wapi ama wake zao, Bwana. Kuna wengine walivalishwa veil yenye imefanya wasipendeke na waume wao. Wengine ni wake zao, Bwana. Wengine ni watoto wao, Bwana. And now today I take power and authority given by me, by our Lord Jesus Christ, to remove this veil that is speaking rejection, alcoholism, drugs, in the name of Jesus. Mehererie nguo ici cia gĩconoko, Mwathani. People have talked about their families for long. God, come through for them. Change the lives of their children, oh Father, in the name of Jesus. Ambararia ngoro ciao, Mwathani, gĩe na hinya. Gũtirĩ ũndũ ũtangĩka, Mwathani. Gũtirĩ njĩra ũtangĩhũthĩra, Ngai, so that these people can have the joy of salvation. Our Father and our God, you know when the problem started, oh God, but you are able to deliver their children, their marriages, dear Lord, their lives, oh God, their bodies, oh God. May your blood speak life to them, oh God. I speak life to your children. I speak life to your marriages. I speak life to your bodies in the name of Jesus. And because our God hears our prayer, just have faith. Gĩai na wĩtĩkio atĩ Ngai nĩekĩte. Because God comes before a problem comes. Na nĩkĩo eheririe the stone before the women arrived. That's why he was seeing an army when Ezekiel was seeing dry bones. Let us be seeing things the way God sees them, to the glory and honor of the name of the Lord. And now I cover you by the blood of Jesus, from the top of your heads to the bottom of your feet. Not only you, even your children, your husbands, your relatives, and even myself. We cover ourselves by the blood of Jesus. And today I declare blessings from heaven. And even when you go home, do not talk anything negative about your children. Walk by faith, not by what you see. Not talk anything bad about your marriage. Speak a positive thing. Because of your health, not speak anything negative. Do not benchmark yourself with those who died. Benchmark yourself with people like me who are healed because of the grace of God. Now, those hands that you have lifted to God, may they not come back empty-handed. Moko macio mwambararĩirie Ngai, mũtikainũke mũtarĩ kĩndũ.
Tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Mwathani amũhe thayũ, Mwathani amũhe gĩkeno, Mwathani amũhe gwĩtĩkĩrĩka, Ngai amũhe kwendeka, aroeheria ngaũni ya thĩna, aroeheria ngaũni ya kĩeha, aroeheria ngaũni ĩyo njirũ ĩratũma woneke wĩ mũndũ wa tũhũ, agwĩkĩre riri ũndũ andũ marĩgũcaragia in the name of Jesus. And now, God, because people have spoken negatively against these people, we nullify any spoken word negatively to all of us. By the blood of Jesus Christ, we delete it wherever it is, be it in the air, be it under the ground, be it wherever it is. We delete every negative word by the blood of Jesus Christ. And we declare we are blessed of the Lord, and the devil can do nothing about it. We are blessed of God. Kiserian members, we are blessed of God. Do not take anything negative from today. When people come to you, tell them the Lord did it. Ngai nĩ arekire, Ngai nĩ arahonirie, Ngai nĩ arangarũrĩire ciana, Ngai nĩ ararũgamĩirie kĩhiko. You cannot say anything positive about God age gũka gwaku. Any negativity, we leave it here. We go home with positivity. May the Lord bless you. May the Lord bless you. Ngai aromũrathima na amwĩke wega. And our Father and our God, we thank you because of answering our prayers and giving us peace. Thank you for exchanging, dear Lord. Ruo rũrĩa ruma ngoro-inĩ citũ, Mwathani watwĩkĩra thayũ. May your name be glorified. As they go home, Jehovah Father, give them a new song. Give them a new song, a new song, a new heavenly song. We thank you and worship your holy name because it is well with us. You healed me so that I can tell people there's a God in heaven who heals every disease, and he heals even the pain in the heart in the name of Jesus. Lord, we thank you and we worship you. Remember the leadership of this church. Remember our Reverend Kochiko, oh God. Remember the elders of this parish, oh Father, Lord. May you visit them at the point of their needs, oh God. Those who are going through pain, oh God, may you heal them, oh Father, in the name of Jesus. Lord, we thank you and worship your holy name. As we go home to wait for miracles and testimonies, may your name be glorified. This is a prayer of faith in Jesus' name. Amen. Mawĩko maku we Ngai nĩ magegagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ, ũnjĩkaga magegania na ndũndĩhagio nakĩ, nderirĩria gũgũtũkia hananena wĩ Ngai, wĩ Ngai ma. Mũtikĩambararie moko mwĩke ũguo, ũguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩ itho wakwa mũrũmu, nowe niĩ njũthĩrĩirie, nĩkĩo ndakũnengera
Ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire Gatũrũme ka Ngai.
May the Lord bless you.
Tumpatie makofi mazuri.